Unashangaa fulani ana pressure. Hata kisahani kikianguka tu anachukua ile pancha ya gari, nachukua, naenda tengeneza dawa, naenda njia panda yake, nasema kuanzia wewe sio jini tena, sio mti tena, sio pancha ya gari, wewe ni jini la pressure kuanzia leo. Huyu fulani akiwa kwenye ndoto asikie mlipuko mkubwa wa tairi ya gari au mlio wa bunduki. Kwenye ndoto. Pressure, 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 pressure. Moyo unaenda mbio, moyo unaenda mbio, anaukamatilia. Utasema anauona unachomoka. Unaenda mbio, anaushikilia moyo, unachomoka moyo, unachomoka moyo, moyo unakimbia, moyo unakimbia. Mungu atuhurumie. Shetani, shetani ndiye anawatesa. Moyo unakimbia. Mtu anataka, yaani unamuona kabisa moyo unakimbia, na yeye mwenyewe anaanza kukimbia. Moyo unakimbia, analia, analia. Kila siku nyuma kwa sababu ni shetani anayeleta mateso. Simama juu kwa miguu yako miwili. Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Yesu anasema mimi ndiye mchungaji mwema, nilikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Shetani alikuja mwivi ili kuchinja na kuharibu na kuangamiza. Mimi nilikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Nataka niende kuomba majira haya baada ya kukushuhudia, nataka niende kuomba. Yesu anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ule muovu, na hakuna kinachoweza kushinda, hakuna kinachoweza kushinda. Nataka niende kuomba sasa, nataka tuende tukaombe sasa, na Mungu wa mbinguni ataenda kukupeleka mahali pa utukufu wake. Haleluya. Yuko Mungu mwenye nguvu, usiogope. Nimekushuhudia na umepata maarifa jinsi ya kuzidi kutembea kumtafuta Mungu. Mungu anaokoa, Mungu anaweza, Mungu ni mwema, Mungu ni mzuri. Haleluya. Mungu ni mzuri, anatenda hata leo. Hata mimi ameniokoa, na wewe uko hapa amekuokoa, na atakupa nguvu ya kushinda zaidi ya kushinda. Yesu aliyezaliwa alizaliwa kwa mpango maalum, na ndani yake kuna nguvu ya muujiza uletao badiliko la kweli. Aliingia ndani ya Sauli, alikuwa mtu mbaya. Sauli aliyeua watu, alibadilisha mpaka jina akamwita Mtume Paulo. Aliingia kwa watu wengi, manabii, mitume wengi aliingia kwao, wa mitume kina Stefano, aliingia kwa kina Petro waliokuwa waoga kabisa, hawawezi kusimama imara, wakaja wakawaokoa. Hata leo anaweza. Yawezekana umepitia magonjwa, yawezekana unapitia usumbufu wa ndoto mbaya, unapitia unaona unakula kwenye ndoto, unapitia unaona upendwi na watu wengine. Hizo nuksi lazima zikavunjike, nuksi lazima zivunjike. Wengine ni nuksi za ukoo, wengine ni nuksi za wapepo wachawi walioko nje, wanarusha nuksi zao. Unafanya kazi hii haiendelei, fanya biashara hii haiendi, unafanya hiki hakiendi, unafanya hiki hakiendi. Ni wale wachawi wanapuliza nuksi zao, kila unapopambana haiendi. Wengine ni roho za kutoka kwenye mashina ya ukoo. Unajua kuna wengine mizimu imewapenda kabla kutoka kwenye tumbo ya mama zao, na wakati Mungu anasema mimi nimeshachagua kutoka kwenye matumbo kabla ya kutoka kwenye matumbo ya mama zao, lakini wengine mizimu ishawapenda kabla ya kutoka kwenye matumbo ya mama zao, na inafanya kazi vile vile inawavuta. Hakuna nguvu kubwa ya kuishinda kama nguvu ya mizimu. Mizimu ni roho ambazo babu zetu, baba zetu walitambika. Hata wengine mko hapa mnajua jinsi ambavyo walikuwa wanatambika na jinsi walivyokuwa wanafanya, kwamba wametungamanisha na ile nguvu inazidi kutufuatilia. Lakini leo unapozidi kuamini, unapookoka mara ya kwanza, unapozidi kumfuata Yesu, kumtumikia, unajitoa kwa mali zako, unamtolea Mungu dhabihu, unamfuata katika kumwabudu, ndipo unazidi kukata ile mikataba. Mikataba ivunjike kwa kuombewa, kuwekewa mkono mpaka hivi mkono nywele zitaondoka, utabaki kipara. Zidi kufanya kazi ya Mungu, yaani zidi kusoma neno, zidi kumpenda Mungu, fanya utii kwa watumishi, fanya utumishi kwenye madhabahu yako, na Mungu atazidi kupeleka viwango vingine. Madhabahu hii ni nzuri kama nini? Endelea kumtumikia Mungu na kumwabudu Mungu. Mungu mbona amewapa mchungaji mzuri? Miaka tuliyojuana sio michache, toka 2015, sio leo, sio leo, sio leo. Ina maana kuna kitambo kimepita, na tunazidi kupendana, tunazidi kuheshimiana, tunazidi kumtumikia Mungu. Haleluya. Hebu inua mikono yako juu. Inua mikono yako tu juu, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, nimesikia leo ninapoazimisha kuzaliwa kwako, ipo nguvu ndani yako, ninapoamini inatenda muujiza kwenye maisha yangu. Ee Yesu, ninakuomba, ninakuomba sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, nipe nguvu ya kushinda kila ufalme unayeshindana kwenye maisha yangu. Mfalme wa giza, toka, toka, Unayeshindana kuzuia mimi nisimfuate Mungu kwa moyo wa upendo, kumwabudu, kumtumikia kwa jina la Yesu, kwamba mimi nisifanikiwe kwenye mipango yangu ambayo Mungu nimekwisha kuomba na kukuelekezea macho yangu. Bwana, ninaomba leo kila mpango wa adui unaoshindana na ule mpango ambao nimekwisha kuambia Bwana kwamba ni wewe unahitaji kazi. Sikiliza, labda unahitaji kazi, kile chochote unachokiona unahitaji kwenye maisha yako umemwambia Mungu na bado hujakiona kimetimia, ndicho ninaomba hapo. Unaelekeza mawazo yako kwenye kile kitu kuanzia kule nyuma. Uwepo wa Mungu uko hapa sasa hivi. Ninaenda kuomba na muda mfupi tutaimba, tutamwimbia Mungu, tutaabudu kidogo, afu nitaenda kuomba. Mungu yuko hapa. Kuna watu mko hapa mnaota ndoto mbaya. Kuna watu naota nakimbizwa, nakimbizwa, ninakula tu. Uko hapa. Kuna mtu unaota nazaa vitoto vizuri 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 kwenye ndoto. Uko hapa. Utaona Mungu ayaguse maisha yako. Kuna mtu mko hapa mnafanya biashara, kila unachofanya kiendi. Natamani wokovu wangu upande viwango kila siku mimi niwe ninarudi chini. Uko hapa. Kuna mtu nasikia sina kiu kabisa ya ibada, yani naenda tu kanisani, yani naenda tu ibadani, yani kutimiza wajibu na wenzangu. Uko hapa, nazungumza sasa hivi, uko hapa. Haupo mbali, upo hapa ndani. Utaenda kuomba Mungu hapa ndani akusaidie. Wewe jiweke wazi mbele za Mungu. Mimi niko wazi mbele za Bwana sasa hivi. Niko mbele za Bwana. Unafikiri wewe ni mzuri mbele za Bwana kuliko nani? Mimi si mzuri kuliko wewe, na wewe sio mzuri kuliko mwingine. Bwana ndiye mzuri ndani yetu kwa sababu ndiye anatufanya kuwa hapa. Haleluya. Sema Baba, katika jina la Yesu, leo ninakataa kwa kuwa nimetambua ipo nguvu nyuma inaweza kuleta madhara kwenye maisha yangu. Ninaikataa kwa jina la Yesu. Tunaweza kusema kama watu wenye tumekula jana, maana siku inawezekana ujana. Tuseme kama watu tuliokula jana na tuna nguvu. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninaikataa kila nguvu ambayo haitokani na wewe inayoleta makandamizo kwenye maisha yangu. Ninaikataa kwa jina la Yesu. Nguvu za ukoo, roho za ukoo, umaskini wa ukoo, utasa wa ukoo, kwa jina la Yesu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Magonjwa ya aina yoyote yaliyotabiriwa kwenye ukoo wangu yakasemekana ni ya kiukoo, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ile yenye moto, ile yenye moto, ile damu ya Yesu iliyo mbichi hata leo, inatiririka hata leo, ninaichukua mikononi mwangu. Ichukue mikononi mwako damu. Ninaichukua mikononi mwangu kwa imani sasa. Hiyo damu naichukua mikononi mwangu. Hivi unaelewa maana ya kuchukua? Unachukua kitu unaweza kuwa umekifumbata au umekichukua, unachukua hiyo. Sema naichukua hiyo damu mbichi sasa. Fanya kama mimi. Naichukua hiyo damu sasa. Naichukua hiyo damu sasa. Naimimina kichwani mwangu sasa. Hiyo damu yenye moto sasa. Naimimina kichwani mwangu sasa. Hiyo damu itiririke ndani yangu. Hiyo damu itiririke ndani yangu. Hiyo damu itiririke ndani yangu. Hiyo damu ya Yesu Kristo aliyezaliwa siku ya leo msalabani ikatiririka, itiririke kwenye maisha yangu, itiririke ikanene mema. Hiyo damu ikanene kufunguliwa kwangu, ikanene ukombozi sasa. Naamuru hiyo damu ipite sasa kila mahali palipokuwa hapana usawa. Na iamuru hiyo damu ya Yesu, na iamuru hiyo damu ya Yesu sasa ipite kila mahali ambapo palipojeruhiwa na adui. Hiyo damu ipite kwa huyo mwanamke, hiyo damu ipite.
Ipite kwa huyo mwanaume, hiyo damu ipite kwa huyo mtoto, hiyo damu ipite kwa huyo mtoto aliyoko kwenye tumbo lako, hiyo damu ipite kwa huyo mama, hiyo damu ipite, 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 ipite mpaka kwenye majumba yenu, ipite kwenye mji wako, ipite kwenye uzao wako, ipite kwenye mifupa, ipite kwenye mishipa ya damu, ipite, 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 hiyo damu ipite, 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 hiyo damu ipite, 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 hiyo damu naiamuru damu, hiyo damu itiririke, hiyo damu, hiyo damu inatiririka, hiyo damu tayari inatiririka, hiyo damu inatiririka, hiyo damu inatiririka, hiyo damu inatiririka, inavunja vunja kazi za shetani. Hiyo damu inatiririka, hiyo damu ya Yesu Kristo iliyomwagika, Yesu aliyezaliwa siku kama ya leo tunayofanya kutangaza kuzaliwa kwa Yesu. Alizaliwa Yesu alienda msalabani. Ile damu inatiririka, ile damu inatiririka, tayari inatiririka. Hakuna nguvu itaweza kusalia, hakuna magonjwa yatasalia, nguvu za mapambano zitasalia, nguvu za mapambano zitasalia. Ndani ya damu kulikuwa na moto, ndani ya damu kulikuwa na moto, ile damu yenye moto, ile damu yenye moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Na damu ya Yesu Kristo yenye moto ipite, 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 ikavunja viambaza, viambaza vya mila na desturi, viambaza vya mila na desturi vikavunjike mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo, vikavunjike kwa jina la Yesu, vikavunjike kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Robert tupatie wimbo mmoja tumwabudu Mungu kisha nimalize. Nataka nimalizie maombi. Naomba nipatie wimbo. Toa tu. Naomba uilete huko. Ilete huko. Naomba.